Na niliwaambia guys kuna kitu inajificha. Wale wajeochi hii story. Hii story niliposti jana ya story ya Naomi. Naomi mwenye alibakwa vibaya sana na wanaume wawili na akauawa. Na nikawaambia hii story inakaa iko na tusiri nyingi sana, inakaa iko na tuongo na iko na njia nyingi ambaye mzee ndo anajua, huyu mzee yake ndo anajua nini kimeua Naomi na ni kina nani na ni muhusika. Yeye ndo suspect number one. Yeye ndo suspect number one. Kwa sababu gani? Kuna huyu fans wangu alikuja jana kwa comment na akaniambia huyo msichana si Naomi Wangare. Huyu msichana ni Mganda. Na unajua mzee ndo alipeana hiyo nini hiyo jina kwa police station, na ndo alipeana hiyo jina mpaka kwa media Citizen wakati ilikuwa inamuoji. Akasema anaitwa Naomi Wangare. Lakini kuna fans wangu anatoka that place anasema huyu msichana ni Mganda. Sasa kwa nini huyu mwanaume aamue kuficha jina yake? Kwa nini huyu mwanaume aamue kuficha jina yake? Kabla sijaendelea sana, najua kuna wenye hii story wanaisikia ikiwa mgeni, nilipost jana. Lakini kama hujasubscribe ningeomba subscribe, na asanteni sana kwa wale ambao wanaendelea kulike video. Na guys, wacha niwaambie kitu moja. Mimi nawapenda sana guys kwa the support yenye mnanipatia, wale wana subscribe, wale wana like, wale wana comment video zangu, wengine wale niliwaambia mkikosa kitu ya kucomment ama maoni, you just tell me na kuwatch kutoka hapa. Nimepata mafansi wengi na nimefurahi mpaka nimejua, na kumbe nawochiwa mpaka Sudan, Tanzania, ai wapi kwingine, Saudi Arabia, Brazil, wapi kwingine. Kuna mtu aliniambia ananiwatch from Marakwet, kuna wa Kitale, kuna wa Nairobi, kuna wa kunaitwa nini hapa Kajiado hapa, Kitengela hapo, eneo hilo. Manze nawapenda sana and thank you, na muendelee kunisupport. Sasa watu wangu, nakuja hapa na tunaendelea na hii story ya nani, ya Naomi Wangare. Wacha nimuite Wangare kwa sababu hiyo ndio jina inajulikana pale kwa media. So Naomi Wangare, kwa wale wajui, wacha nipite quick. Huyu Naomi Wangare alipatikana amenyongwa, alirepiwa juzi, majirani wakimuona wakimtazama, akarepiwa na wanaume wawili na akauawa. Alinajisiwa na akauawa huyu mama wa miaka 29 na ako na mtoto mmoja wa miaka 9. So kitu inasumbua watu akili hapa ni hii statement ya mzee yake. Maana mzee yake anasema ati alitokea kazi akakuja, unajua alibakwa usiku, akakuja akalala, alafu usiku ndo akaota ndoto kwamba kuna wanaume wawili wana manguo wanabaka bibi yake, na anasema ni kama sasa hiyo wakati alikuwa anaota ndo ni kama bibi yake alikuwa anafanya nini? Anakata roho. Lakini swali inakuja, hii kitu hata it makes sense. Hii swali inakuja hivi, alijuaje ni wanaume wawili na ni ukweli jirani mwenye aliona huyu msichana akibakwa ni wanaume wawili walimbaka? Na bado nitablame tena majirani. Kwani siku hizi wa Kenya tumekuwaje watu roho ngumu? Mnaweza onaje mwenzenu anadhulumiwa, nyinyi mmekaa mbali, ati unapiga nduru ukiwa mbali? Mpaka msichana auawe, akate roho yake ndio ukimbie pale, uangalie, umpendue, uone yenyewe ati ametolewa suruali, ametolewa longi, amebakwa. Wewe uliangalia akianza kushikwa uliona. Lakini sasa statement iko hapa. Huyu mzee anajua mali kenye inafanyika. Kuna huyu msichana ameshikwa guys. Kuna huyu msichana anashikwa mwenye anasemekana yeye ndo suspect mkubwa. Nataka tumwangalie design hii huyu msichana. Huyu msichana inakaa ni mpango wa kando wa huyu kijana, huyu mzee wa huyu msichana amekufa. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu huyu msichana ndio imechunguzwa, alimpigia simu na kuna audio imetolewa akiambia huyu msichana marehemu mwenye amekufa Naomi ya kwamba kuja mahali fulani mzee yako ako na mwanamke mwingine. Kwa nini alimtriki hivyo? Kwa nini amtriki hivyo na ni uongo, alafu huyu mwanamke akauawa? Na majirani na watu wa kijiji wanasema huyu jamaa huwa anatembea na huyo mwanamke mwenye ameshikwa. So huenda ikawa ni deal walipanga ya kuua huyu msichana na bibi yake na huyu mpango wa kando wake.
Juu kwa nini umpigie simu? Mimi mpango wako wangu wa kando apigie bibi yangu simu amwambie, we ni fulani, kuja mahali fulani, naona mzee wako ako na mwanamke mwingi. So ndo maana huyu msichana alitoka usiku. Unajua tulikuwa tunajiuliza kwa nini alitoka usiku kwa nyumba. Mpaka mimi hata nilidhani ni mtu wa kwenda kusimama Koinange. Alafu mwanaume ati anakuja kwa nyumba, venye anaelezea alikuja kwa nyumba, akaona bibi hayuko, yeye akaenda kujiekelea akalala. Alafu atikufika saa 8 usiku ndo akaota bibi anauawa. Yaani we ukifika kwa nyumba upate bibi hakuna. We, kitu ya kwanza kama mwanaume uko na akili timamu, kama mwanaume uko sharp, kama mwanaume unapenda bibi yako ama unamchukia, ama either unampenda unamchukia, lakini ni mwanamke umezaa na yeye na uko naye kwa nyumba. Kitu ya kwanza na unajua yuko kazi, utatoa simu umpigie umuulize, "Hey babe, uko wapi? Nimefika kwa nyumba saizi, uko wapi?" Hata kama ni kukawia, maybe unaweza kaa, unaweza tegea tu 1 hour hivi uone, ai awe kama ni duka, hii duka naye ameenda sana, umpigie simu. Lakini yeye akaona bibi hakuna, yeye akakula, akaoga, akalala. Kumaanisha huyu mwanaume anajua kitu ilikuwa inaendelea. Na ukimwangalia vizuri venye alikuwa anaongea, Kulingana na statement yake venye anaongea ni mtu ana wasiwasi, ni mtu anajua kitu yenye inaendelea na kitu yenye ilifanyika. Sasa ile unapata mtu anajifanya lazima nikae confidence ndo wasishuku anything. Alafu mbona apeane jina wrong? Hapo ndo swali inakujia. Mbona apeane majina ya bibi yake enye si yake? Huyu msichana ni Muganda, anafaa aitwe jina ingine, si aitwe Naomi Wangare, jina ya Kikuyu. Kuna kitu inaendelea hapo. Huyu mwanaume anafaa ashikwe. Yeye ndo anafaa akuwe the suspect number 1. Yeye na huyo msichana mpango wa kando wake mwenye ameshikwa, mwenye alipigia huyo msichana simu akamtoa kwa nyumba akamwambia akuje aone mzee yake ako na mwanamke, huyo ashikwe, aelezee na wachunguze hiyo simu ya huyo msichana na huyo kijana waiweke kwa meza. Watapata namba zao wapo ndani na watapata conversation zao za mwisho. Huenda ikawa hata walikuwa wamekaribiana, akimwambia mwambie hivi. Mwambie hivi. So maybe utapata huyu mwanaume nia yake, juu inasemekana kuna mmoja ndo alikuwa na mrape na mmoja alikuwa amesimama nia yake ilikuwa maybe huyu wa kando, mimi naona ndo alikuwa ni huyu mzee, huyu msichana, na alikuwa anataka atokee sasa akuje apate huyu mwanamke bibi yake na huyu jamaa, alafu amsingizie amwambie mna cheat. Maybe hakukuwa anataka kumuua, lakini alitaka sasa akuje amwambie nimekupata redundant, ndo mkosane, ndo wakosane vizuri. Lakini bahati mbaya huyu jamaa alienda kukula asali, akakula vibaya, akamshika na nguvu, sijui ni jia utamu, akamnyonga, akamuingisha kabisa, msichana akakufa hivyo. Lakini ni kama yeye hakuwa anapangia akufe, alitaka tu amfumanie, hiyo jina nimepata, alitaka tu amfumanie hivi ndo apate njia ya kuachana, ndo apendane na ule. Ndo apendane na ule. Amwambie wewe hata nilikupata ukikulwa life life, ukipeana kifuniko yako yangu ya asali life life, mtu akilamba asali yangu, sasa tumeachana. Lakini bahati mbaya huyu msichana akakufa. Huyu jamaa anafaa ulizwe maswali nyingi. Anajua everything. Yeye ndo mshukiwa namba 1. Huwezi niambia kitu kama hiyo. Huwezi niambia ati ukuje upate bibi hakuna alafu ulale mpaka asubuhi. Are you normal? Are you normal? Na ako tu vizuri kuongea confidence ya kise, akumtafuta kwa simu. Are you normal really? For real? Ai. Hata kama umekosana, kitu ya kwanza basi utapigia familia yake. Uhakikishe kama ameenda kwao, kama mlikuwa mmekosana asubuhi. Lakini hawa hawajakosana ulala. Ai, guys. Ai. Hata utakubali hiyo story mtu wangu? Hapana. Guys, anyway guys, tutaendelea kufuatilia hii kesi. Lazima tujue ukweli zaidi. Make sure umesubscribe kama hujasubscribe, piga like na ucomment hapo hivyo. Nawapenda sana watu wangu. Goodbye. Mungu awabariki kwa kuwatch na kwa kulike. Asanteni.